Sababu ya kutuleta mahali hapa ili tukaweze kukusifu na kukuabudu na pia tukaweze kutoka toa saka zetu mbele zako. Pia sababu ya wakati huu mwema ambao umetenga ili tukasikia kutoka kwako Baba. Tunakushukuru na tunainua jina lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze na atuelimishe na pia atukanye na pia uendelee kuwa pamoja nasi na baraka yako iwe pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina sababu ya wageni. Sasa naomba nisaidie. Sababu ya wageni naitwa Samuel Mwangi na nimeokoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya wokovu na pia kutupatia amani. Ningetaka tusome katika kitabu cha First Kings, in the book of First Kings, Wafalme wa Kwanza 16 kuanzia mstari wa 29. Nataka tujifunze mambo ya kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuitii. Na kuna mfano ambao tunaona hapa, kuna mfano tunaona hapa wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab, alikuwa mfalme wa Israeli, na ningetaka tujifunze naye, tuangalie maisha yake vile alikuwa anaishi na utawala wake vile alikuwa na utawala wa Israeli, na haswa wakati alikuwa anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, ni yapi alikuwa anafanya, alitii ama hakutii, na baada ya yale alitenda hatimaye kulitendeka yapi. Kwa hivyo naomba Roho wa Mungu atusaidie ili tuweze kusoma mengi kupitia huyu mtumishi wa Mungu, sababu Biblia inasema na wafalme ama watu wale ambao wako kwa utawala ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waroma inaelezea hivyo. Wacha tusome in the First Kings 16 from verse 29. Tusome. Ahabu mfalme wa Israeli ndio kichwa. Mnamo mwaka wa 38 wa utawala wa Asa mfalme wa Yuda, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala Israeli. Alitawala huko Samaria kwa muda wa miaka 22. Ahabu alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wafalme wote waliomtangulia. Tena licha ya kuiga mwenendo mbaya wa Yeroboamu mwana wa Nebati, Ahabu alimuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akamtumikia na kumwabudu Baali. Alimjengea Baali hekalu huko Samaria na ndani yake akatengeneza madhabahu ya kumtabikia. Hali kadhalika alitengeneza sanamu ya Ashera mungu wa kike. Ahabu alitenda maovu mengi, akamkasirisha Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, zaidi ya wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Wakati utawala wake, Hieli kutoka Betheli aliujenga upya mji wa Yeriko, na sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilonena kwa njia ya Yoshua mwana wa Nuni. Hieli alifiwa na mzao wake wa kwanza Abiramu wakati wa kuiweka misingi ya Yeriko. Akafiwa pia na mwanawe mdogo Segubu wakati ya kuyaweka malango yake. Huyu ni mfalme wa Israeli ambaye anaitwa Ahab, na tunaona Biblia inasema na alitenda maovu, alitenda mambo mengi mabaya kuliko wafalme wale wote walikuwa wametangulia ama walikuwa mbele yake. Na tunaona bali na kuleta miungu, tunasema yeye ndiye alitumikia na kumwabudu Baali, na bali na hayo alimjengea hekalu pale Samaria. Alafu Biblia inasema Alienda akaoa bibi wa kigeni ambaye anaitwa Yezebeli. Na Waisraeli walikuwa wamekanywa wasioe ama wasitangamane na mataifa yale mengine, sababu lilikuwa taifa teule. Yeye sasa ndiye amekeuka ile amri ya Mwenyezi Mungu, ameenda kwa nchi zingine akatafuta bibi pale na akamuoa. Yule naye bibi akaeneza yale mambo ya kuabudu miungu. Huyo ni Ahab, na ninataka tusome na yeye tujue Mungu alinena naye ama hakunena naye, na kama alinena naye, Ahabu alitii. Wakati huo huo, ndio naona hata wakati wa Eliya, tunakumbuka Eliya katika pale mlimani Karmeli, wakati Eliya alikuwa amekasirika sana na akasema hakutakuwa kunanyesha kwa miaka 3.5. Eliya akaita watu waje pale mlimani Karmeli, na wakati walienda pale, Biblia inasema Baali na Ashera walikuwa wote walikuwa na manabii 850. Na Eliya alikuwa anataka Waisraeli wajue yuyu Baali na Ashera ambayo anatumikiwa na Ahab na bibi yake Yezebeli, siye Mungu anafaa kuabudiwa, bali wanafaa kuabudu na kutumikia Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi.
Amen.
Na tunaona wakati walienda pale mlimani Karmeli, waje tusome 1 Kings 18 verse 20, tusome pale 1 Kings 18 verse 20. Biblia inasema basi Ahab akawaita watu wote wa Israeli, akawakusanya na manabii wote kule mlimani Karmeli. Kisha Eliya akawakaribia watu hao akawaambia, mtasisitiza na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni. Lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Lakini watu hawakumjibu neno lolote. Hapo Eliya akawaambia, mimi tu ndiye peke yangu nabii wa Mwenyezi Mungu aliyebaki, lakini manabii wa Baali wapo 450. Haya, leteni fahali wawili, manabii wa Baali wajichagulia fahali mmoja, wamchinje, wamkate vipande vipande, na wamweke juu ya kuni bila kuwasha moto. Nami pia nitamtoa huyo fahali mwingine, nitamchinja na kumweka juu ya kuni bila kuwasha moto. Kisha wao watamwomba Mungu wao, nami nitamwomba Mwenyezi Mungu. Mungu atakayejibu kwa kuleta moto, huyo ndiye Mungu wa kweli. Na hapo umati wote ukasema, naam, na iwe hivyo. Hiyo nafikiri hiyo hadithi tunaielewa vizuri sana. Wakati manabii wa Baali walililia Baali wao kutoka asubuhi mpaka masaa ya mchana, na Mungu wao ama Baali hakuwa amejibu kwa moto. Na tunaona nabii Eliya akiwakejeli, akiwaambia ongezeni sauti, pengine ameenda kwa safari.
Amen.
Ongezeni sauti, pengine ako na shughuli, pengine ndivyo hawezi kumsikia. Na baada hata ya kujikatakata wakamwaga damu nyingi sana, wakihimiza Baali aweze kuwasikia. Tunaona Mungu huyo Baali hakuweza kuwasikia. Nataka tusome hapo 1 Kings 18:36. 36 inasema, mnamo alasiri wakati wa kutoa tambiko, nabii Eliya alikaribia madhabahu akaomba, ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na uonyeshe watu leo Hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu ee Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiye Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie.
Amen.
Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto, akaiteketeza tambiko hiyo na kuteketeza kuni, mawe na vumbi na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Ndipo Eliya akawaambia, wakamateni manabii wote wa Baali, msimwache hata mmoja wao atoroke. Basi watu wakawakamata wote, naye Eliya akawapeleka mtoni Kishoni, akawaulia huko. Nataka tujifunze na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Tumeona huyu Mungu Ahabu anatumikia ambaye anaitwa Baali amekataa kujibu ama ameshindwa kujibu kwa moto.
Mm.
Tambiko imewekwa pale na Eliya, kama vile tumesoma, walikuwa wamekubaliana yule Mungu wa kweli, yule ambaye anafaa kuabudiwa ndiye anafaa kuleta moto na kuteketeza lile tambiko.
Amen. Mm.
Na mbali kutoka asubuhi mpaka wakati wa alasiri hakuwa amejibu kwa moto. Kwa hivyo baada ya Baali na manabii wake kushindwa kuleta moto, naye Eliya akaomba Mwenyezi Mungu akimsihi, na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu wa Israeli ambaye anafaa kuabudiwa. Na tunaona Mungu alijibu maombi ya Eliya, mtumishi wake Eliya.
Amen.
Na Biblia inasema wakati moto ulikuja, uliweza kuteketeza kuni, mawe na vumbi na kuyakausha maji. Kumbuka walikuwa wameambiwa wamwage maji kwa hiyo tambiko, wamwagilie maji. Na Biblia inasema kulikuwa kumechimbwa mtaro na huo mtaro ulikuwa umejaa maji. Wakati Mungu alileta moto, si lile tambiko tu alipoteketeza peke yake, lakini Biblia inasema hata mawe ambayo ilikuwa imewekwa pale na kuni na vumbi na maji ambayo ilikuwa kwa ule mtaro yote aliweza kuteketezwa. Sasa baada ya mambo haya yote, Ahabu moyo wake ulirudia Mwenyezi Mungu ama haukurudia? Sababu tunaona baada ya mambo hayo, huyu bibi yake ambaye anaitwa Yezebeli, wakati alisikia manabii wa Baali wameuliwa na Eliya, Biblia inasema Eliya, huyu bibi yake Yezebeli alipeana ujumbe akasema Eliya lazima akufe. Ikifika kesho yake Eliya lazima akufe. Kwa hivyo nataka uone hata Mungu baada ya kuthibitisha na kuonyesha wazi kwamba yeye ndiye Mungu bali si Mungu. Kumbuka hii miungu ni miungu ambayo inatengenezwa kwa mti. Mtu anaenda kwa kichaka, anaenda anachonga mti. Nataka uone ukichonga mti kweli unaweza kukujibu.
Hapana.
Wale ambao wanaabudu miungu ni vyema wajue hiyo miungu ambao wanaabudu haiwezi kukusaidia wakati wa shida.
Amen.
Sababu hata Ahab akiwa mfalme bali haikuweza kumsaidia. Yezebeli na ile miungu yote ambayo alikuwa anatumikia haikuweza kumsaidia. Lakini unaona Mwenyezi Mungu ameweza kujibu upesi na amejibu kwa moto. Lakini baada ya warudie Mwenyezi Mungu, Ahab na bibi yake unaona wanapanga vile wataua Eliya. Naye Eliya akaweza kutoroka, akaondoka. Wakati huo huo ndio unaona pia Ahab anatekeleza kitendo kingine kiovu wakati anapanga vile ataua Naboth. Alienda akatamani shamba lake. Akatamani hilo shamba, alikuwa anasema anataka kupanda boga. Ahabu akakataa. Na sasa tulikuwa tunahubiriwa hayo mambo na mtumishi wa Mungu. Vile Naboth alikataa kupeana lile shamba lake. Naye Ahab na bibi yake Wakaenda wakalichukua kwa kuua Naboth. Nataka tuone yale mambo Ahab alitenda maovu, hata kama Mungu alikuwa anathibitisha kwamba yeye ndiye Mungu anafaa kuabudiwa, yeye aliendelea kukausha moyo wake. Kwa hivyo bali na kuabudu miungu ya kigeni, bali na Ashera, tunaona pia Ahab ametenda kitendo kingine cha kuua mtu ambaye hana hatia yoyote, ambaye alikuwa anaitwa Naboth. Ukisoma First Kings chapter 21 unaona vile walipanga njama ya kumuua Naboth na Naboth akaweza kukufa. Na nataka tuone mfano mwingine ama mambo mengine ambayo Ahab aliweza kutenda. In the First Kings chapter 22, bado ujue Mungu alikuwa anapenda huyu mtumishi wake Ahab. Na Ahab kuna ujumbe amepatiwa na nabii ambaye alikuwa anaitwa Mikaya wa Imla. First Kings chapter 22 unaona kuna manabii pale 200 ambao waliongea uongo, wakasema huyu Ahab aende vitani, lakini walikuwa wanataka aende pale vitani akafia huko. Lakini Mwenyezi Mungu, sababu ni Mungu mwenye upendo, Mungu ni Mungu mwenye upendo. Kunaona kuna nabii ambaye anaitwa Mikaya, na wakati Mikaya alikuja alielezea Ahab akamwambia, usiende vitani, ukienda vitani utakufia huko.
Amen.
Lakini kuna maneno Ahab anasema hapa, hebu tusome First Kings 22 verse 15. First Kings 22 from verse 15. First Kings chapter 22 tuanzie 13, inasema wakati huo yule mtumishi aliyetumwa kwenda kwa Mikaya alimwambia, manabii wengine wote kwa pamoja wamemtabiria mfalme ushindi. Tafadhali naye pia ufanye kama wao, umtabirie mema. Lakini Mikaya akamjibu, nimeapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, mimi nitasema tu yale atakayoniambia Mwenyezi Mungu. Basi Mikaya alipofika mbele ya mfalme, mfalme alimuuliza, je, twende kupigana vita huko Ramoth-Gileadi ama tusiende? Naye alimjibu, nenda na ufanikiwe, naye Mwenyezi Mungu atautia mikononi mwako. Lakini mfalme akamwambia, nitakuapisha mara ngapi kwamba unaposema nami kwa jina la Mwenyezi Mungu ni lazima uniambie ukweli mtupu? Ndipo Mikaya akasema, hebu sikiza hapa, niliona watu wote wa Israeli wanatawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Naye Mwenyezi Mungu akasema, watu hawa hawana kiongozi, basi warudi bila mtu nyumbani kwake, kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Hiyo ni warning ambaye Ahab anapatiwa kupitia huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mikaya. Na Mungu hakuwa anataka Mikaya. Okay, kuna manabii 200 ambaye roho alitoka kwa Mwenyezi Mungu akakuja akaingia hawa watu 200 wakatabiri mambo mabaya.
Amen.
Wakaongea uongo, wakasema mfalme aende pale vitani ili aweze kufia pale. Lakini unaona pia Mungu anapeana mfalme, anatoa manabii mmoja ambaye anaitwa Mikaya akimwambia mfalme usiende pale, sababu ukienda pale ni lazima ukufe.
Amen.
Lakini mfalme hakusikia. In fact vile mfalme alifanya, alisema huyu nabii awekwe gerezani. Sijui kama umewahi soma hayo maneno. Alisema huyu nabii awekwe vitani. Hebu sikiza First Kings 22 verse 26 inasema, naye mfalme wa Israeli akatoa amri, mkamateni Mikaya, mrudisheni kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mwambie wamtie gerezani Na kumlisha mkate kidogo na maji mpaka nitakaporudi salama.
Amen.
Ameambiwa asiende vitani, na yule ambaye alikuwa anapanga amemwambia ukweli, anasema awekwe gerezani.
Mm.
Yaani mtu amekuja anataka kuokoa maisha yako, lakini badala uangalie mambo yale mazuri anakutendea wewe unatenda mambo mabaya.
Amen.
Okay, nataka tuone, sitaki tuende sana sababu ya wakati, lakini ilikuwa nataka tujifunze na huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab. Tumeona, wacha turudie kidogo yale tulikuwa tumesoma. Ahab ndiye huyu ameleta miungu ya Baali na Ashera na hata ametengenezea hekalu pale. Bali na hayo, ndiye huyu ambaye ameua damu ambayo haina hatia yoyote, ambayo ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Naboth. Baada ya hayo tunaona amechukua mtumishi wa Mungu na kumweka gerezani. Hayo ni maovu, ni baadhi ya maovu yale huyu mtumishi huyu Ahab aliweza kutenda. Nataka tuangalie kwa ufupi yale mambo ambayo yalitendeka pale baadaye. Baada ya huyu Ahab kujifanya mkaidi, baada ya Ahab kukosa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, ni mambo gani ambayo yalikuja kutendeka baadaye? Wacha tusome kwa ufupi sababu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahab alienda vitani na alikufia pale kama vile alikuwa ameambiwa. Haya, tusome in the Second Kings chapter 9. Second Kings chapter 9, tuanzie pale mstari wa 6. Nataka uone mambo yale Mungu amekusudia kuhusu hii familia ya Ahab sababu ya kukosa kutii sauti yake. Second Kings chapter 9 from verse 6, Biblia inasema huyu, ukumbuke hapa tunasoma ni Mungu ambaye anataua. Okay, Ahab amekufa, lakini Mungu alisema ni lazima aangamize hiyo familia ya Ahab. Ahab alienda vitani na akakufia pale, lakini kizazi chake bado kiko hai.
Amen.
Nataka tuone yale Mungu anatenda hapa, na ni mtumishi wa Mungu anateua ambaye alikuwa anaitwa Jehu. Haya, tusome Second Kings chapter 9 verse 6 inasema, ndipo wote wawili wakaingia chumba cha ndani, na huko nabii akamtia Yehu mafuta kichwani na kumwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema, na kupaka mafuta uwe mfalme juu ya watu wangu Israeli, nawe utaipiga jamaa ya bwana wako Ahab, ili nilimlipishe kizazi Yezebeli damu ya mtumishi wangu manabii na ya watumishi wangu wote. Wacha nirudie pale mstari wa 6. Ndipo wote wawili wakaingia chumba cha ndani, na huko nabii akamtia Yehu mafuta kichwani na kumwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema, na kupaka mafuta uwe mfalme juu ya watu wangu Israeli, nawe utaipiga jamaa ya bwana wako Ahab, ili nimlipize kisasi Yezebeli damu ya watumishi wangu manabii na ya watumishi wangu wote. Utafanya hivyo kwa sababu jamaa yote ya Ahab itaangamia. Pia nitamkatilia bali kila mwanaume na wa jamaa ya Ahab, awe mtumwa au mtu huru. Jamaa yake itakuwa kama jamaa ya Yeroboamu mwana wa Nebati na ya Baasha mwana wa Ahiya. Yezebeli hatazikwa na mtu, maiti yake italiwa na mbwa katika nchi ya Yezebeli. Baada ya kusema hayo, nabii akaondoka chumbani na kukimbia. Haya, sijui kama tumeelewa vile Mungu amesema pale.
Amen.
Mungu ameteua huyu mfalme ambaye anaitwa Jehu ili aweze kuua ama kuangamiza ile familia ya Ahab.
Ni sababu Ahab baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu atubu dhambi zake, yeye alijifanya mkaidi. Yezebeli ambaye naye alikuwa anapanga kuua Eliya, hebu sikiza yale Mungu anasema, Yezebeli hatazikwa na mtu, maiti yake italiwa na umbwa katika nchi ya Yezreeli.
Mm.
Sijui kama umesikia.
Mm.
Okay, sitaki kusoma zaidi, lakini tumejifunza, nafikiri tumejifunza mambo mengi kupitia huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Ahab. Kama vile nilisema, yeyote ambaye ako kwa utawala, yeye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ahab alikuwa mtu wa Mungu, lakini yeye badala atii sauti ya Mungu, yeye alijipeana kwa mambo yale maovu.
Amen.
Naye Mungu baada ya kuona vile Ahab amekuwa mkaidi, vile mtu ambaye hakuwa anatii sauti yake, Ahab yeye mwenyewe alikufia vitani. Naye familia yake tunaona naye inaangamizwa. Mungu anainua mfalme mwingine ili aweze kuangamiza hiyo familia. Naye Yezebeli ambaye alikuwa amepanga kuua mtumishi wa Mungu Eliya, Mungu anasema hatazikwa na maiti yake italiwa na mbwa. Nataka uone vile yale mambo, vile hilo jambo liko mbaya. Mungu akisema maiti yake haitazikwa bali italiwa na mbwa. Si unaona hilo ni jambo baya?
Mm. Mm.
Imagine maiti ikiliwa na mbwa huko nje. Si hata unaona ni jambo baya kabisa. Na huyu ambaye alikuwa bibi ya mfalme ndiye anaambiwa hatazikwa bali maiti yake italiwa na mbwa.
Mm.
Nasoma haya ili tuweze kujua vile tutakuwa tunaishi. Ni kweli Mungu ametuteua tuwe watumishi wake, kama vile aliteua Ahab, nawe pia umeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Na ndivyo nasikia hii sauti. Sasa ni wewe ujue vile utakuwa unaishi, sababu kama hutatii, hata mimi nikikosa kutii, maisha yangu itakuwa kama ya Ahab na huyu mtumishi ama bibi yake ambaye anaitwa Yezebeli.
Amen.
Ahab alikufia vitani. Yezebeli naye aliangushwa kutoka mahali juu kwa nyumba, aliangushwa akaanguka chini. Wakati watu walienda pale chini kuangalia huyo bibi, waliyepata mbwa wamekula huyo maiti yake ikaisha, wakapata ni mifupa tupu. Alianguka kutoka, alirushwa kutoka kwa ghorofa huyu Yezebeli, akaangushwa chini. Watu kwenda kuangalia, mbwa wamemaliza maiti yake, nimekuwa mifupa tupu.
Mm.
Nataka uone, ni mfalme na bibi yake. Badala watende mambo yale mazuri, wao waliamua kufanya mambo mabaya, na ndio naona mambo mabaya yanawafuata.
Mm.
Nasi tumepatiwa nafasi ya kutubu, tumepatiwa nafasi ya kurekebisha mienendo yetu. Ukiangalia dunia mzima, kuna ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, ama ule unasema mkono wa Mwenyezi Mungu unatembea dunia kote na unaangamiza watu.
Amen.
Na ndio unaona siku chache zilizopita ulikuwa unasikia kama wakati corona ilikuwa imeenea sana.
Mm.
Na usifikiri hata kama Kenya hakuna corona, kuna nchi ambazo zimeangamizwa pakubwa sana. Kwa wakati huu tunasema, ama wakati huu nanena hili neno, kuna nchi bado zinaangamizwa na corona.
Mm.
Hawatu hata wamewekewa sheria wasitembee huko kwa barabara, lakini angalia wewe uko huru. Hata zile barakoa tulikuwa tunavalia sisi hatuvalii, ama kuna mmoja huwa anavalia.
Mm.
Unaona, Mungu ametutenda mambo mazuri. Kwa hivyo ni vyema kila mtu aangalie maisha yake.
Amen.
Tukikosa kurudia Mwenyezi Mungu, maisha yetu itakuwa kama ya Ahab na bibi yake.
Mm.
Lakini Mungu hangetaka tukufie vitani. Mungu hangetaka tukufe kwa njia ambayo ni aibu.
Mm.
Hebu angalia hata Ahab yeye mwenyewe. Mungu amemtumia manabii, lakini yeye badala ya atii pamoja na bibi yake, wao walipanga kuua wale manabii. Na ni kweli waliwaua, sababu Mungu anasema hapa atalipisha. Pale Second Kings chapter 9 ukisoma mstari wa 7 inasema, nawe utaipiga jamaa ya bwana wako Ahab Ili nimlipize kisasi Yezebeli damu ya watumishi wangu manabii na ya watumishi wangu wote. Kwa hivyo naona kuna watu ambao walikuwa wametumwa pale kwa Ahabu na Yezebeli wawakanye waweze kurudia Mwenyezi Mungu, lakini wao waliendelea kutenda uovu. Sababu ya hayo ndio unaona Ahabu alienda vitani akakufia huko, naye Yezebeli alikufa na maiti yake haikuonekana, sababu maiti yake ililiwa na mbwa, hakuzikwa. Wakati watu walienda pale kuangalia maiti ya Yezebeli walipata ni mifupa tupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tahadhari Mungu anatupatia, na sio sisi tu ambao tumekusanyika hapa, ni yeyote ajue ya kwamba Mungu huwa anachukia dhambi, lakini kabla akuje kukuangamiza huwa anapasha ujumbe kwako. Ukiweza kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, wewe utaokoa maisha yako na utaokoa familia yako na watu wale ambao wanakukaribia wote wataokolewa na Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukijifanya mkaidi, nataka uone ile familia ya Ahabu iliweza kukufa. Ni vile hatukuwa na wakati, lakini ukisoma hapo mbele utaona vile familia ya Ahab iliweza kuuliwa, ilikufa yote ikaangamia. Ili naye uweze kuokoa maisha yako, ni lazima tuache dhambi. Yoyote ama chochote Mungu atakuambia hili ni dhambi, achana nalo. Usikubali Mungu akuje kurudia tena akikwambia, akikupatia onyo mara ya pili, akikwambia, akikuuliza kwa nini hukutii, wewe sikia sauti ya Mwenyezi Mungu na uweze kuitii. Ukifanya hayo, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itatoka katika maisha yako, na baada ya ghadhabu kuondoka, baraka ndio sasa itadumu, itakuwa kwako na familia yako. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, abariki familia yako, biashara yako aibariki. Ukienda na ukirudi utakuwa umebarikiwa. Kwa hivyo tusikie sauti ya Mwenyezi Mungu na tuweze kuitii. Wacha tuombe. Baba, ni asanti sababu ya neno lako, na umetupatia onyo kupitia mtumishi wako Ahab, vile ulikuwa unawatuma manabii kwake na watumishi wako waweze kumkanya ili waweze kukurudia, lakini sababu alijifanya mkaidi, yeye na bibi yake baadaye waliweza kukufa na wakakufa kifo cha aibu. Baba, tunaomba utusaidie, utujengee moyo mpya na fikira ambazo zitatii sauti yako, uweze kutubadilisha ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu na ili baraka yako iwe pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakuomba. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you.